Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. Tuko kwenye suratu Nuh, na kwa mara ya mwisho tulifikia katika aya ya 10. Nabii Nuh aliambiwa wafikishie watu wako, waonye watu wako kabla haijawafika adhabu inayouma. Kwa hiyo ripoti yake ya kazi inaanzia aliposema kuwalingania watu wake, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi watu wangu, mimi kwenu nyinyi ni muonyaji wa wazi, nina hoja na dalili. Ani abudullaha wattaquhu wa ati'un, musiabudie masanamu, munaagizwa mumuabudu Allah, tena mumuogope na munisikilize maelekezo ninayokupeni. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum wa yuakhirukum ila ajalin musamma, Mola wenu atakusameheni hayo mliokushakosea katika madhambi yenu, na atakuachieni muishi kwa amani mpaka muda wa kawaida, ajali ya kila mmoja wenu aliyowekewa. Lugha hii inamaanisha mkiendelea na mchezo wenu huu kuna kuangamizwa hapo mbele. Ili Allah aakhirishe kwa kuangamiza kwenu, musikilize maelekezo yake, ataachia mfumo wenu wa maisha, muishi kikawaida, kila mmoja afe kwa ajali yake kufika. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhar, hii ajali ya kila mmoja ikifika huwa haicheleweshwi. Hili jambo haliepukiki. Kufa kila mtu atakufa, lakini mkikosea kupitiliza, kuna kifo kile ambacho ni adhabu, hata kama muda haujafika unaangamizwa. Hichi kifo cha kawaida hakiepukiki, kila mmoja ukifika wakati wake anaondoka bila ya kucheleweshewa. Lau kuntum taalamuna, kama mngelikuwa mnajua hivyo. Hii ni taarifa ya Nabii Nuh alayhi salam kwamba alifanya kazi aliyotumwa, kayafanyia kazi maagizo aliyopewa, ujumbe kwa watu kaufikisha. Kuanzia aya ya 5 tunaambiwa alipeleka ripoti ya kazi yake baada ya muda mrefu, lakini miaka mingi imepita, akapeleka kwa Mola wake ripoti yake ya kazi. Qala, akasema, rabbi inni da'awtuhum jihar, rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara, Mola wangu nimefanya kazi ya kuwalingania watu wangu usiku na mchana. Falam yazidhum duai illa firara, lakini kulingania kwangu hakuwazidishi chochote ila kunikimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, na juhudi yote niliyoifanya ya kuwalingania ili uwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanaziba kwa vidole vyao masikioni mwao wasisikie ninachosema.
Wastaghshaw thiyabahum, wanajifunika nyuso na masikio yao kwa nguo zao. Wa asarru, yani hata wasinione. Wa asarru wastakbaru istikbara, wanang'ang'ania walichonacho katika imani na ibada potofu, na wana kibri cha kutokusikiliza ujumbe ulionituma. Wana kibri kupita kiasi. Thumma, kesha Nabii Nuhu anazungumzia strategies, njia alizotumia za kuwalingania. Thumma inni da'awtuhum jihara, nimewalingania mimi uso kwa uso, nazungumza nao ana kwa ana. Thumma inni a'lantu lahum, halafu nikaamua kuwaita watu kwa faragha, mmoja wawili, ya ilan kwamba nawaita watu nazungumza nao kwa kituo. Wa asrartu lahum israra, nikaona hiyo pia wanashawishiana wakiwa wawili au zaidi ya hapo. Wa asrartu lahum israra, nimefanya pia mkakati wa kuongea na mtu siri, mmoja mmoja tu nimpe ile hikma, dalili, hoja, labda atafahamu. Njia zote hizo hazikusaidia kitu. Na katika jumla ya maneno niliyowaambia, fakultu, nilikuwa ninawaambia istaghfiru rabbakum, mmeshakosea kwa muda mrefu, kwa hiyo muombeni msamaha Mola wenu. Innahu kana ghafara, mbona Mola wenu ni msamehevu tu, atasamehe hayo yaliyokwishapita. Tulifikia hapo. Nimewaambia muombeni msamaha Mola wenu, kwa sababu Mola wenu ni mwenye kusamehe sana, na akiwasamehe, yursili samaa alaikum midrara, atazifungua baraka zake kutoka juu, akuleteni mvua ya kutosheleza, mvua yenye manufaa. Yursili samaa, ataleta kutoka juu, alaikum, kukuleteni nyinyi, midrara, mvua yenye manufaa. Wayumdidukum biamwalin wa banina, na atakuongezeeni mali na watoto. Mali kwenye juhudi zenu za kazi mtazalisha, na Allah ataweka baraka, mupate faida nyingi, mali zitaongezeka. Wabanina, na kwenye maisha yenu ya ndoa Allah atakukirimni kizazi, taifa lenu litaongezeka watu, maana nguvu ya taifa ni population yake ya watu ambao ni skillful, wana ujuzi, wazalishaji, wanajituma, wana akili. Kadiri mkiwa wengi ndivyo taifa linavyokuwa na faida, ndivyo linavyostawi, ndo maendeleo yanavyopatikana. Kwa hiyo atakuongezeeni Allah mali na atakuongezeeni kizazi, taifa lenu litakuwa lina watu wengi, tena watu bora. Maana sio wingi tu wa watu, lakini wapumbavu, machizi. Watu wawe wengi ambao wanajielewa ndio wanaoleta maendeleo kwenye taifa. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na faida za kustaghfiru kwa Mola wenu, mkishapatana naye atakujalieni mashamba yaliyostawi na ardhi yenu itakuwa na rutuba, atakuwekeeni mito kwenye mashamba yenu. Yote hayo kasema Nuhu kuambia watu wake, lakini watu wenyewe hamnazo, hawakumsikiliza. Akasema katika aya ya 13, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, ndugu zangu, watu wangu, na kubembelezeni kwenye jambo lenye manufaa yenu wenyewe, mbona hamtaraji utulivu kutoka kwa Mola wenu? Ma lakum, mmefikwa na nini? La tarjuna lillahi waqara, hamuhitaji utulivu wa maisha kutoka kwa Mola wenu. Yani mnataka mkere, msumbuliwe tu, muadhibiwe tu, hampendi amani eh? Wakad khalaqakum atwara, munamkufuru Mola wenu na mnamughadhibisha, hali ya kuwa Mola wenu amekuumbeni nyinyi kwa kupitia hatua baada ya hatua. Atwar, mlikuwa mimba mkaishi tumboni kwa mama, mmezaliwa, mmekuja vitoto viduchu, Allah kawakuza mpaka mkawa na nguvu ya akili, ya mwili na kila kitu. Mmekuja hamjamiliki chochote, mkifika hapa Allah kakuwekeni taratibu, mnachuma, mnapata mali.
Kakuumbeni na kakupitisheni kwenye hatua mbalimbali. Alam tarau, akawapeleka sasa kwenye skill za maisha. Alam tarau, kwani watu wangu hamuoni? Kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, hamuoni uwezo wa Allah jinsi alivyoweka juu yenu mbingu saba zilizopangiliwa moja baada ya nyingine. Wajaala alqamara fihinna nura, na amejalia kwenye eneo la juu kutoka hapa ardhini kakuwekeeni mwezi ambao unaleta nuru katika ardhi. Wajaala shamsa siraja, na akajalia jua kama taa kwenu. Jua lina manufaa yake na mwezi una manufaa yake. Hayo yote hamuoni kwamba ni Allah anawahudumia? Anakuleteni mvua, mnalima, mnapata. Kakuwekeeni mwezi una manufaa mengi ya maisha yenu ya duniani. Kakuwekeeni jua pia ni chachu muhimu ya maisha ya viumbe hai. Wallahu ambatakum minal ardi nabata, alafu Allah anakuotesheeni aina mbalimbali za miti na mimea juu ya ardhi. Ukiona mche umepanda mbegu ukatoka mche, hii kazi ya kukua kwa miti na mimea yuko anayeifanya, ndo huyo Allah, mumwabudie yeye. We utajivuna, utafurahi, una shamba kubwa, umevuna mazao mengi. Unamsahau aliyekuoteshea hiyo miti na akakutia matunda ukapata hayo mazao. Hamuoni haya kwamba yuko Allah anawahudumia? Wallahu ambatakum, Allah ndiye anayekuotesheni minal ardhi, kutoka kwenye ardhi, nabata, miti na mimea mbalimbali. Kwa nini mnaambiwa muabudu peke yake hamkatai? Na vyote hivi vinashuhudia kwamba yeye ndo mfadhili wenu, anawafadhili. Neema zote hizi ni za Allah, kwa nini hamumtambui? Thumma, kesha jengine ambalo mnapaswa mzingatie, yuidukum fiha, baada ya maisha yenu kuisha, siku mmoja wenu akifa, Allah anakurejesheni kwenye ardhi hiyo hiyo ambayo inakutoleeni chakula. Thumma yuidukum fiha, alafu Allah anakurejesheni humo, yani mkifa mnazikwa. Wa yukhrijukum ikhraja, alafu hiyo siku ya kufufuliwa atakutoeni humo kwenye hiyo ardhi. Wallahu ja'ala lakumul ardha bisata, alafu Allah amejalia kwenu ardhi kama ni tandiko ambalo lina manufaa mengi. Litasluku minha subulan fijaja, ameiandaa Allah ardhi pana na akakuwekeeni kwenye ardhi njia. Unatoka hapa unaenda hapa unaenda huku, kuna njia, karahisisha Allah maisha. Kwa hiyo tukiondokea hapo kwenye aya ya 11, yursili samaa alaikum midrara. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia muombeni msamaha Mola wenu kwa sababu Mola wenu ni mwenye kusamehe sana. Yaghfiru dhanba wa yaqbalu tauba, Allah anasamehe dhambi na anakubali toba ya mja wake akitubia. Baada ya kusamehewa dhambi na kupokelewa toba zenu, mnakuwa nyinyi ni watu ambao mmeridhiwa. Kwa hiyo Allah akiwa na ridhaa kwa viumbe wake huwa miminia neema zake. Yursili samaa alaikum midrara, ishara ya kwamba kakubaliana na nyinyi kawasamehe, atakupeni neema nyingi za maisha. Mbingu au kutoka juu atakumwagieni maji ya mvua za kutosheleza itakayosababisha baraka kwenye mazao ya kilimo. Yani yunzilu lmatara alaikum, atateremsha kwenu nyinyi mvua, atakuteremshieni mvua ghaziran mutatabian, mvua za msimu za kutosheleza zinazofuatana. Shadidu linsikabi, zitakuwa zinanyesha kwa wakati na kwa manufaa, sio mvua za maangamizi. Atakuleteeni mvua ya kutosheleza kwa maslahi yenu ya kilimo na mazao yatakuwa mengi. Mkimwomba msamaha akiridhika na nyinyi, Anabadilisha maisha yenu, atakupeni neema zake. Wayumdidukum, na atakuongezeni. Al-imdad ni kuongeza. Wayumdidukum, na atakuongezeeni Allah bi amwalin wa banina, atakuongezeeni mali na watoto. Kwenye uchumi mtaboreshewa, na kwenye kizazi mtaboreshewa vile vile. Yukthiru amwalakum wa auladakum, akipatana na nyinyi Allah akiwasamehe dhambi, atakuongezeeni mali na atakuongezeeni kizazi, mtakuwa wengi. Kama una watoto wako wawili, utajisikia umezaa wengine watano, watakuwa saba, au umepata na wengine 10, watakuwa 12. Nyumba yenye, familia yenye watu wengi ambao wana uwezo inaishi maisha ya raha, kwa sababu jambo kubwa watalifanya kwa gharama ndogo. Hapa kwetu zamani watu wakioa au wakipata msiba, msiba unakuwa ni wa wengi. Huyu marehemu ana kuumeni kwake na kukeni kwake. Kwa hiyo watu wa kuumeni na wa kuukeni wanagawiana mafungu ya gharama za mazishi ya ndugu yao. Sasa kadiri wakiwa wengi na wameshikana vizuri na sio watu wa ovyo, kila mmoja ana shughuli yake, ana generate income, utasikia basi kila tumbo lilete nusu shilingi, yani ni senti 50 kwa tumbo. Yani fulani na watoto wake walete senti 50 na fulani na watoto wake walete senti 50. Kwa hiyo wote wale wakitoa hizo gharama ndogo ndogo, wala haziwalemei, wanafanya jambo kubwa, kwa sababu kinachokusanywa kinakuwa kinatosheleza. Na harusi ni hivyo hivyo, anaoa mtoto wa fulani. Sasa mtoto huyu anayeoa ana baba yake na mama yake. Kwa hiyo upande wa kuumeni kwake kwa baba yake na upande wa kuukeni kwake kwa mama yake wanashikana, tuna jambo. Na kwa sababu wameshikana, wameshibana, jambo lao wanalikabili kwa pamoja, wanageana mafungu tu, kila mmoja hapa, kila tumbo lilete kiasi fulani. Hicho kiasi fulani kinakuwa ni kidogo, kwa sababu wako wengi na wana uwezo, halimlemei jambo mtu mmoja. Kwa hiyo wanafanya jambo kubwa la gharama kubwa, wala halimuelemei mtu. Ndio faida ya watu wakiwa wengi na wameshikana. Zamani watu walikuwa hapa hapa kwetu, hii yametokea, walikuwa wanaishi hivyo. Sasa na hawa wameambiwa, kama mtakuwa na ridhaa ya Mola wenu, kawaridhia, kawasamehe, atawaboreshea maisha, mtakuwa mkichuma mali zina baraka, na kwenye kizazi mnazaliana, mnakuwa wengi. Hasa wengi, na halafu wote mna manufaa, wote mnajituma. Kwa nini mshindwe kufanya mambo yenu madogo madogo wakati mmeshikana pamoja? Kwa hiyo hebu elekeeni kwa Mola wenu, mumuombe msamaha, mutubie makosa yenu. Akikubali toba zenu na akawasamehe, anawaboreshea maisha yenu, na halafu anawaongezea idadi yenu. Wayumdidukum, atakuongezeeni biamwalin wa banina, atakuongezeeni mali kwenye masala ya uchumi. Kazi ndogo unafanya, unabarikiwa, unapata kipato cha kutosheleza, cha kutumia na cha kuweka hakiba. Sasa kama unacho cha kuweka hakiba, kila siku una save kiasi fulani, likitokea la kutokezea linalohitaji gharama, mnashikana, munatatua tatizo bila ya kumlemea mtu. Yukthiru amwalakum, Allah ataongeza, atazidisha mali zenu, wa auladakum, na watoto wenu. Wayaj'al lakum jannatin, halafu jengine Allah atakujalieni mashamba mazuri. Mashamba ndo anayo, lakini unaweza ukawa na shamba lakini ukavuna hamna kitu. Lakini ukiwa na shamba halafu linatia mazao ya kutosha, utajisikia maisha yanakuwa mepesi tu. Sio unavuna michungwa 50 unapata kipolo kimoja, lakini unavuna mchungwa mmoja siku tatu unapeleka sokoni, mpaka mengine yatakuwa yanaharibika, yanaanguka, yanaoza. Kadiri yakiwa mengi matunda, Na sokoni ndo yanashuka bei, walaji wote wameshiba, wamekinai, hayamaliziki. Kwa hiyo Allah akiwatilia baraka, maisha yanakuwa mepesi. Kitu kama kiko in variety sokoni, watu wote wanapata mahitaji na gharama yake pia inashuka. Atakuongezeeni baraka kwenye mashamba, wayaj'al lakum anhara, na mashamba yenu atayafanya yawe na rutuba, kwa sababu kutakuwa kuna mito inapita kwenye ardhi yake. Ardhi yenye maji wakati wote imerutubika, miti yake na mimea yake inakuwa imestawi na mazao yake yanakuwa mengi. Faida ya kustaghfiru tu hiyo. Faqultu astaghfiru rabbakum, nimewaambia watu wangu muombeni msamaha Mola wenu, mmeshamkosea sana. Innahu kana ghaffara, hakika Mola wenu ni mwenye kusamehe sana. Na akiwasamehe, yursili samaa alaikum midrara, atakuteremshieni mvua ya kutosha kutoka juu. Wayumdidikum biamwalin wa banina, na atakuongezeeni mali kwenye machumi yenu na kizazi au watoto, mtakuwa mko wengi, wengi wenye maana, sio wengi lakini wote hawana maana. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakujalieni mashamba yenye tija na ndani ya mashamba hayo kutakuwa kuna mito, mtalima vizuri na mpate baraka ya kilimo chenu kwa kuvuna mavuno mengi. Wayaj'al lakumul hadaiqa alfasiha, mukiomba msamaha kwa Mola wenu na akakusameheni, atakujalieni mashamba makubwa yenye kutoa mazao mengi. Dhatul ashjari almudhillati almuthmira, mashamba yenu yatakuwa yamejaa miti yaliyoeneza kivuli shambani na yakizaa yanazaa sana. Miti imestawi imekwenda juu, halafu imejipanua. Ukipita ndani ya shamba kivuli kitupu cha miti mikubwa. Na siku ikizaa hiyo miti, basi mnatafuta wajima kuja kusaidia kuvuna. Baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mkimwomba msamaha akiwa radhi na nyinyi, anaboresha maisha yenu, atakubadilishieni maisha. Wayaj'al lakum anharun tajri khilalaha, atakujalieni Allah mito inayopita chini ya hiyo miti yenu. Miti yenu itakuwa imeota kwenye ardhi yenye rutuba. Atmahum Nuhun alayhi salamu, Nabii Nuhu jinsi alivyoonyesha alikuwa mbobezi, ni mtaalamu, kaongea zile fani, zile nyanja zinazogusa maendeleo ya watu kwenye maisha. Kawapa tamaa, kawatia moyo watu wake. Shida mnazozipata hizi, kulima sana pakubwa ukavuna kidogo, ni kwa sababu mwenye ardhi kakasirika, mwenye mbingu kakasirika, mambo hayako katika good performance, kuna maharibiko. Mukipatana na mwenyewe anarekebisha mambo yanakuwa mazuri. Atmahum Nuhun, Nabii Nuhu kawapa matumaini watu wake. Shida mlizonazo ni za kujitakia. Pataneni na anayeweza kukutatulieni shida zenu, anaondoa matatizo. Kawapa tamaa au kaongea lugha ya matumaini. Nuhun alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, bilhusuli ala barakati samai wa barakati al-ardi. Mkijirekebisha tu mkapatana na Mola wenu, mtapata mafanikio makubwa na baraka za juu na chini. Allah atawapa baraka za juu kutoka juu na baraka kutoka ardhini. Maisha yenu yataboreka, mtakuwa na maisha mazuri. Mumemuudhi mmiliki wa ardhi hii, ndio maana mambo yanaharibika. Mkipatana naye akiwa radhi na nyinyi, anarekebisha haya masala, mtaishi vizuri. Kawapa moyo na matumaini. Kawapa matumaini hayo, inhum amanu billahi, ikiwa watakubali kumwamini Allah, imani ya kweli. Alladhi, Allah ambaye biyadihi mafatihu hadhihi alkhazain, ndiye mmiliki aliyemiliki mikononi mwake hazina za mbinguni na hazina za ardhini.
Mmemkosea huyo, ndo maana mambo yanaenda ovyo. Mkipatana naye atanyoosha, mambo yataenda vizuri. Wa atahum min tariqi alqalbi litahriki alawatif. Nuhu kaongea nao maneno kutoka moyoni mwake, akayaingiza maneno yake nyoyoni mwa watu. Maneno huwa yana athari ikiwa msemaji anayazungumza seriously kutoka moyoni kwake, na wasikilizaji wakayapokea wakayaweka kwa mazingatio nyoyoni mwao, ndipo yanapoleta athari. Lakini kama msemaji anasema maneno show off, mwenyewe hana uhakika na anachosema, urembo tu, na wasikilizaji wakawa wanasikiliza kama hobi, wakishasikiliza wanayaacha pale pale, wanaenda na mambo yao. Maneno ya aina hiyo hayana athari yoyote. Kwa hiyo Nabii Nuhu kazungumza seriously na watu, maneno kutoka moyoni kwake, na kajitahidi kuyafikisha nyoyoni mwa watu kama watayazingatia, ili ile athari yake iweze kuleta manufaa. Walibayani anna ma hum fihi, lugha aliyotumia Nabii Nuhu aliwabainishia kwamba hali ngumu walionayo minini hibasi almatar au al-amtari, kama kule kukosa mvua. Walikuwa wanapata majaribio na wao ya vipindi vigumu vya ukame, mvua hainyeshi kikawaida, kwa hiyo mazao yanakuwa machache, wanakabiliana na njaa. Akaambia ufumbuzi wa matatizo haya ni mdogo tu, mupatane na mmiliki wa haya mambo ambayo nyinyi hamna uwezo nayo, yeye mwenye uwezo nayo ndo mmemkera. Mkimwomba msamaha akiridhika na nyinyi, anarekebisha hizi hali. Kwa hiyo walikuwa wanapita katika vipindi vigumu vya kukosa mvua, mazao yanakuwa machache, hayatoshelezi. Kwa hiyo watu wengi watalalamika njaa. Wama haramuhu min arrizqi wadhurriya. Pia ameongea Nuhu na watu wake kwenye nukta ambayo Allah amewazuia waja wake hawa, wakawa wanaona kuna mapungufu, kuna kunyimika katika suala la riziki na suala la kizazi. Sema mimba zinaharibika, watoto wanakuwa wachache mtaani, vizee wanakufa, taifa linakosa warithi, kama ilivyowahi kutokezea Malaysia katika miaka ya 80 huko. Waziri mkuu wa Malaysia alitoa hotuba siku moja, public lecture, akawaambia wanafunzi wa vyuo vikuu wafanye wazaliane tu. Alikuwa anahutubia wasomi, wazaliane, taifa linapoteza nguvu kazi. Watu walioko kwenye sekta muhimu kwenye idara za serikali wanazeeka, na athari ya kuzeeka, anafika mtu umri wa kustafu au anakumbwa na kifo. Watu ambao walikuwa ni wabobezi kwenye fani muhimu za kiuendeshaji wakiondoka, zinakosa watu wa kurithi. Kwa hiyo walilazimika katika kipindi hicho kuchukua experts kutoka mataifa ya nje. Sasa sehemu ngapi utaweka experts na mambo mengine yanabakia kuwa ni siri ya nchi? Na vijana wakati huo walikuwa wanapenda wenyewe kuenjoy maisha yao ya ujana, hawataki kuoa. Kwa hiyo ndio ikapelekea serikali itoe agizo kwa wanafunzi wa chuo kikuu, kwa sababu ndo wasomi wanaelewa, zalianeni. Yani hapo hapakuhimizwa ndoa, wanaambiwa hebu fanyeni fanyeni mtuletee watoto, taifa linapotea hili, kuna nafasi nyeti, hatuwezi kuwaweka maexpert wa nchi za nje. Hii ni ishara ya kutawaliwa.
Kwa hiyo nyinyi mnasoma, tunahitaji na kizazi nacho tusomeshe, kwa sababu tuandae watu washike hizi nafasi. Anaistafu mtu muhimu, nafasi yake anakosekana wa kuwekwa, mpaka tutafute kwa gharama kutoka nje, na tunamleta mtu hatujui anakuja na ajenda gani. Kwa hiyo taifa ustawi wake, nguvu yake ni watu, na linaenda kwa sababu ya uzalendo. Kwa hiyo awepo mtu. Allah akamwambia, nitakupeni kizazi, taifa lenu litakuwa lina nguvu kazi ya kutosha na mali kwenye asbabu zenu za maisha. Mkifanya kazi mnatiliwa baraka, mtapata mali nyingi sana. Nabii Nuh kaongea kitaalamu hapo na watu wake. Innama sababuhu, sababu ya haya matatizo ya ukame, upotevu wa kizazi, population kupungua, innama sababuhu kufrukum billahi, sababu yake matatizo yote haya ni nyinyi kumkufuru Allah. Kukufuru kwenu kumkufuru Allah ambaye ndo mwenyewe muendeshaji wa mambo haya, ndo kanyima haya mambo. Mnakosa sasa fadhila zake. Mkipatana naye tu anafungua haya mambo, tunaenda vizuri. Taifa litakuwa lina maendeleo, tutazalisha nguvu kazi ya kutosha na maisha yatakuwa mazuri, kwa sababu uzalishaji utaongezeka na wazalishaji watakuwa wanaongezeka. Lakini kupungua kulikopo, innama sababuhu kufrukum billahi, hakika sababu yake ni nyinyi kumkufuru kwenu Allah, alladhi, Allah ambaye biyadihi wahdahu, ni yeye peke yake kwenye dhamana yake, kwenye mkono wake, irsalul matar, ndiko kunako pawa ya kuteremsha mvua. Hapa rais wetu wa kwanza kuna kipindi alihutubia taifa, Mheshimiwa Julius Nyerere, katembea sana duniani, kawaona watu wenzake wenye mataifa yao walivyoendelea, na yeye akataka aimplement kile ambacho kakiona. Akahutubia taifa, akawaambia Watanzania waachane na mawazo mgando na fikra za kizamani za kutegemea mvua. Lazima tujikomboe kutokana na utegemezi wa mvua, tulime kilimo cha kisasa cha umwagiliaji maji. Kahimiza hili jambo, si baya, lakini pengine tone of speech inaweza ikawa imekera, kama kwamba haya mambo watu wanayafanya wenyewe. Hata hakumtaja mfanyaji. Alipotoa hotuba hiyo, Tanzania ikapata ukame miaka 3, mabwawa yakawa yanakauka, mito ikapunguza maji, visima kama ulikuwa mita 8 unapata maji, sasa ikawa visima shida maji, water table imeshuka. Yeye akaja akahutubia tena akasema, haya Watanzania, kwa imani zenu, misikitini, makanisani, mahekaluni, ombeni kwa imani zenu Mungu atuletee mvua. Asimlisema mjikomboe kutokana na matumizi ya mvua. Mwenye mvua akasema, kumbe wenyewe wanayaweza, basi mie changu nazuia. Basi simple as ABC. Ukame, njaa, watu wanalia, watu wenye maisha yao, wenye pesa zao, wenye vyeo vyao, shida imeingia nchini. Hawajui watu mistake wapi ilianzia. Lakini alipofahamu kasema, kwa imani zenu, anaamini dini zote za Mungu huyo huyo mmoja. Ombeni kwa imani zenu. Nani aombwe? Aliyeyamiliki haya mambo. Ombeni mvua kwa imani zenu. Na akataja mle sehemu muhimu, makanisani, misikitini, mahekaluni, ombeni. Mmeiona hiyo point, kwamba kuna vitu vinajieleza vyenyewe kwamba nyinyi mfahamu huu ulimwengu una mwenyewe. Mkikosea mawasiliano baina yenu na mwenye ulimwengu huu, anakuonyesheni kivitendo wapi mmekosea. Nabii Nuh ndo akawaambia watu wake hivyo, tatizo tulilonalo au matatizo yanayotufika ni kwa sababu nyinyi mnakosea mahala.
Mkirekebisha hapo mambo yataenda vizuri tu. Innama sababuhu, hakika sababu yake nini? Inhibasi almatar, kuzuilika kwa mvua. Sababu yake wama haramuhu, na yale ambayo ma Allah ameyazuia, ameyanyima, mina rizqi wadhurriya, katika riziki na watoto, vizazi vinakuwa vimepungua. Sababu yake innama sababuhu kufrukum, sababu yake ni kufuru yenu billahi, kumkufuru Allah. Hamumtambui, na yeye anafanya hivi kukuelewesheni, yeye ndo aliyevimiliki. Rudini kwake, mpatane naye, atafungua mambo, mtaishi vizuri. Anapenda muumba ajulikane na viumbe wake. Anapenda kuona kuna mahusiano mazuri kati ya muumba na viumbe alivyoviumba. Mkimkufuru anakuonyesheni kwa vitendo kwamba yupo na hajaridhika nyinyi kumtenga. Sababu yake ni nyinyi kumkufuru Allah. Alladhi biyadihi wahdahu irsalul matar, Allah ndiye yeye mwenyewe peke yake kwenye mkono wake, kwenye nguvu zake kuliko milikiwa suala la kuleta mvua hapa. Hakuna mtu mwingine anaweza akaleta hiyo mvua. Wa ighdaqi rizqi, na Allah mwenyewe ndo aliyelimiliki suala la kuleta riziki za kutosheleza. Allah ndo anayeleta riziki kwa viumbe wake. Kaumba viumbe akawawekea na bajeti yao ya riziki. Walimdadi bil amwali wal banina, na Allah ndiye aliyelimiliki peke yake suala la kukithirisha, kuongeza mali kwa viumbe wake na watoto au vizazi vyao. Yeye ndo muumba na hivi ni viumbwa. Msikatishe mahusiano mazuri kati ya vilivyoumbwa na muumba wake. Wa annahu, na anawaambia Nabii Nuhu watu wake kwamba wa annahu la yanbaghi lahum an yakfuru bihadha alilahi alqadir, haipaswi kwa viumbe walioumbwa kumkufuru huyu Mola wao ambaye ndo mwenye uwezo wa kila kitu. La yanbaghi, haipasi, lahum, kwa wao viumbe, an yakfuru bihadha alilahi alqadir, kumkufuru huyu Mola ambaye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Mwenye uwezo mmemuudhi, akitumia uwezo wake mnafanyaje? Wayabudu alihatan ukhra ikhtarauha, wanamtelekeza na kumwacha Mola wa kweli mwenye uwezo, na badala yake jeuri yao wayabudu alihatan ukhra, wanaabudu miungu mingine wala sio miungu. Masanamu wanachonga wenyewe, wanawaita miungu, wanaabudia, wanaomba haja zao. Si bora hili sanamu lingelimwabudu mtu aliyelichonga kuliko mtu kununua sanamu kwa mchongaji sanamu halafu akaliweka pahala akasema huyu ndo Mungu wetu tumuombe. Si dharau ya hali ya juu? Wanamdharau aliyemiliki maisha yao, halafu wanamfanyia jeuri ya kumshirikisha na vitu visivyofanana naye. Ni vitu wanazua tu wenyewe. Kwa hiyo akawaambia suluhisho la matatizo mengi yanayotukumba ni kumtambua Mola wa kweli. Tumuombe msamaha kwa yale ambayo tumemkosea, tutubie dhambi zetu. Akikubali kutusamehe atarekebisha haya masala. Muamala baina yetu na yeye ukiwa mzuri, mambo yetu yananyooka. Wanaabudia vitu walivyovizua, la tadhuru wala tanfa, ambazo havina madhara wala havina manufaa. Ukiabudia sanamu, sanamu halikunufaishi kwa chochote. Manufaa utakayoyapata yanatoka kwa huyo huyo Mola usiyemtambua. Unaenda ardhini kuchomeka mbegu zako, Mola usiyemjua ndo anayekuoteshea. Sanamu halihusiki na mambo ya kilimo. Sanamu halihusiki na mambo ya migodi yenu mnapokwenda kuchimba madini mkapata mali. Sanamu halihusiki na masala ya vizazi vyenu na kuongezeka kwa population, generation yenu kukua. Lakini mnamsahau au mnamdharau anayeumba, mnakwenda kuvitumikia au kuviabudu na kuviomba ambavyo havikuumba chochote, vyenyewe vimeumbwa. Ayabuduna ma la yakhluqu shay'a wa hum yukhlaqun.
Watu wanaabudia vitu visivyoumba chochote, vyenyewe vimeumbwa, ndo wanavifanya miungu. Kwa hiyo hili ndo kosa. Mwenye mamlaka yake akikasirika, anaonyesha kwa vitendo hasira zake, ili mumtambue kuwa yupo, mpatane naye tu basi, mumuombe msamaha tu basi. Thumma ada, alafu Nabii Nuhu katika maongezi yake akarudi baada ya kuambia hivyo watu wake. Thumma ada, halafu akarudi kwenye maongezi yake. Fahazza nufusahum hazza, akazitikisa nafsi za watu wake kwenye speech aliyoongea. Hazzahum, kawatikisa. Hazza, mtikiso wa kweli, yani katumia hoja za nguvu kuwaelewesha mambo ambayo ni ya uhakika na ya ukweli. Wa atafaha nahwa al-imani, baada ya kuwapa hoja kwa pointi za kimaumbile, sasa akaenda kwenye nyoyo za watu wake akawapeleka upande wa imani. Sasa baada ya kuwafahamisha habari ya kipato, habari ya kizazi, generation kuongezeka, fadhila za Allah, sasa akaenda kwenye masala ya kiimani. Biuslubin akhar, akatumia uslub mwingine, katumia tekniki nyingine, min asalibi albayani, katika teknik za ufikishaji, katumia lugha kusema na watu wake. Faqala, akasema, malakum la tarjuna lillahi waqara, nyie mna nini? Mmefikwa na nini? Kwa nini hamtaraji kutoka kwa Allah amani? Mnategemea shari tu, kwa sababu mkiudhi lazima mtaadhibiwa, lazima mtapewa adabu. Malakum la tarjuna lillahi waqara, maana yake malakum ayuha alqaum, nyinyi watu mmefikwa na nini? Muna nini nyinyi watu? La takhafuna azamata Allahi wa sultanihi, hamuogopi ukubwa wa Mwenyezi Mungu na nguvu yake ya mamlaka ya kiutawala aliyonayo. Waqar ni utulivu, kuishi kwa amani, kuishi salama. Kinyume chake unafanya mambo unaitoesha ile amani, usalama unapotea, na wakati unayemfanyia vituko humuwezi. Sasa kawaambia kuwakitisha katika imani, malakum ayuha alqaum, muna nini nyinyi watu? La takhafuna azamata Allah, hamuogopi ukubwa wa Allah. Allah ni mkubwa. Wa sultani, na hamuogopi nguvu yake ya kiutawala. Allah ndo mtawala, ndo mfalme. Kwa nini mnakosea kumkosea mwenye nguvu? Mnamkosea mkuu. Wala tarhabuna lahu janiban, wala hamna hofu wala wasiwasi wowote kwenye mambo mabaya mnayoyafanya. Hamchelei kwamba kwa upande huu tukikosea tunaweza tukapata matatizo haya, na tukikosea upande huu tutafikwa na matatizo haya. Hamchelei chochote katika kumkufuru kwenu Allah, katika kumtelekeza mkavunja mahusiano baina yenu na yeye. Hamchelei, hamuogopi chochote. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, yani maana yake aya hiyo, malakum, muna nini nyinyi watu, la tuadhimuna Allaha haqa adhamatihi, muna nini mpaka mkawa hamumuadhimishi Allah, hamumtukuzi Allah anavyostahiki kutukuzwa, hamumuheshimu Allah anavyostahiki kuheshimiwa. Kwa nini nyinyi viumbe mmekuja hapa waduchu, hamna akili? Baada ya kupata mlivyopata, mnamsahau aliyewapa hivyo ambavyo kawapa, munamuudhi badala yake. Mmefikwa na nini mpaka mkafanya hivi? Kwa nini usijitambue kwamba wewe makhluk? Na kikwazo gani kinachokufanya usimtambue khaliq wako? Na baada ya kujitambua kuwa wewe makhluk umeumbwa, yupo khaliq aliyekuumba, kwa nini ukatishe mahusiano na yeye kwa ibada? Umesibiwa na nini?
Waqad khalaqakum atwara, munajitenga na Allah na kukatisha mahusiano naye, hali ya kuwa Allah ndiye aliyewaumba nyinyi kupitia steji mbalimbali. Umeanza manii, manii yakaumbwa kitoto kichanga, kimeishi tumboni kwa muda wa kadhaa, kilipotoka hakina uwezo wowote. Hichi kilichokuja hakina uwezo wowote, kimekuzwa, kimeadilishwa, kimelelewa, mpaka sasa kimekuwa jeuri sasa, kimekuwa ni adui sasa, kimekuwa ni mpinzani sasa wa muumba wake, kama Allah anavyosema, khalaqa al-insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii tu. Fa idha huwa khasimun mubin, akishakuwa mtu sasa anajitambua, anabadilika, anamchenjia muumba wake, anageuka kuwa ni khasimu, mgomvi. Yati bikhusuma, anakabiliana na muumba wake kiugomvi, kama anayaweza vile. Fanya sifanyi, acha hilo nitafanya. Kiumbe dhaifu. Waqad khalaqakum atwara, munamfanyia jeuri muumba wenu hali ya kuwa amekuumbeni kutokana na steji mbalimbali, kaanza na hatua ndogo kabisa. Leo mmekuwa mlivyokuwa, hamumuelewi, eh? Mnamkataa, mnajitenga naye, na mna uwezo wa kufanya hivyo, mna uwezo wa kujitegemea, mna uwezo wa kukaa mbali na neema zake. Akikatisha neema zake mnajimudu wenyewe. Yani waqad khalaqakum, Mola wenu amekuumbeni nyinyi fi atwarin mutakhalifa au fi atwarin mukhtalifa, amekuumbeni Mola wenu kwenye hatua tofauti tofauti zinazotofautiana. Walikutana tu baba na mama kwenye starehe yao wenyewe wenyewe, walikuwa wameamua starehe. Mbegu ya kiume ikaingia ikakutana na mbegu ya kike, pakapatikana mimba. Ndo mwanzo wa kuumbwa kiumbe mpya tumboni kwa mwanamke, kizani, akaumbwa mtu mwingine, akawekewa viungo vyote, mishipa, mifupa, meno, japo akitoka haji nayo, lakini yeshasetiwa tayari mle. Kimo chake atakuwa na urefu wa futi ngapi, kishakadiriwa mle, vyote kafanyiwa. Alafu akija hapa juu anajifanya yeye ndo mjuzi zaidi, anayaweza. Amekuumba Mola wako kupitia hatua tofauti tofauti. Kwa nini unapingana naye baada ya kuwa hivyo unavyokuwa? Ukifikia hatua ukajiona una uwezo wa mali, unajiona tena hakuna anayeniweza. Kweli kweli, lakini hakuna anayekuweza. Ukifikia hatua ukajiona bouncer una nguvu, anasema mimi hapa sipigiki. Unafikiri hakuna anaweza kukupiga? We unapigika tena kirahisi tu. Kwa hiyo haipaswi kwa kiumbe kujifanya kuwa ana uwezo, ana nguvu, anajua, mpaka akapingana na kutofautiana na muumba wake. Waqad khalaqakum fi atwarin mukhtalifatin, Mola wenu amekuumbeni kutokana na hatua zilizotofautiana tofautiana. Wa adwarin mutabayinatin, na halafu akapita daur baada daur. Umepita hatua hii, ukapita hatua hii, ukapita hatua hii, mpaka ukafikia hapo unapojiona sasa upo. Kama upo katika hatua ya ujana, hebu recall kidogo na hizo hatua za nyuma kabla hujawa kijana. Umefika hatua ya kwamba sasa hivi msomi unaitwa profesa. Hebu rudi nyuma kidogo ulipokuwa shule ya msingi na sekondari. Usisahau na huko nyuma. Usijivune kwa pale unapojiona sasa hivi nimefika hapa tu. Hebu tumia kidogo time ukumbuke na huko nyuma, utapata maarifa. Amekuumbeni Mola wenu kutokana na hatua mbalimbali na dauri mbalimbali. Tauran nutfatan, kuna hatua ambayo wewe ulikuwa ni tone la manii. Wa tauran alaqatan, ikaja hatua nyingine manii yale yakabadilika yakawa ni tone la damu. Wa tauran mudghatan, Tone la damu lile ikaja hatua likabadilika likawa ni nyama. Angalia maji ya manii yanakuzwa kuzwa mpaka yanabadilika yanakuwa ni damu. Kitone tu cha damu. Haijulikani atakuwa ni mtu huyu ana makamo gani kwenye nchi yake. Damu tu, kitonge cha damu tumboni kwa mama. Damu inakuzwa mpaka inakuwa kijinyama, mudgha, kijinyama shapeless, hakina sura wala umbo. Kijinyama hichi baada ya muda kinageuka kuwa mfupa, chote kinakuwa kifupa cheupe. Angalia hizo stages. Halafu kifupa hichi kinaanza kuota nyama juu yake, kinafunikwa na nyama. Sasa juu nyama, ndani kifupa, ndo panaanza kuumbwa sasa body, anakuwa shaped kiumbe huyo. Akapewa vyote alivyopewa kizani tumboni kwa mamake. Halafu akatoka hapa, akatoka katika hali ya kuwa mdogo sana. Ila sairi alahwali alajiba. Stage hizo ndo initial stages za mwanzo. Halafu akapitishwa hatua mbalimbali za kimaajabu maajabu mpaka akawa mtu, mwanamme au mwanamke. Fi ayi suratin ma shaa rakabak. Allah amesema sura aliyotaka yeye muumba ndo alokurekebisha nayo tumboni kwa mama yako. Sasa ukitoka hapa unajiona mzuri. Sasa ule uzuri kama umejipa mwenyewe hivi, hata humshukuru basi aliyekuumba ukawa mzuri. Ukishasoma unajihesabu msomi, wakati umekuja hapa mjinga, hujui chochote. Humshukuru basi aliyekuwezesha ukawa na elimu. Ukipewa vijisenti unajiona wewe tajiri, mambo yako unayaweza mwenyewe, mimi siendeshwi na mtu, sipelekeshwi. Basi hata aliyekuruzuku uwezo huo humtambui. Hii ndo hali Nabii Nuhu aliyowakumbusha watu wake. Inakuwaje mpaka mnakosana na muumba wenu ambaye kakuumbeni kwenye hatua tofauti tofauti? Kwa nini mkose kumuelewa? Kwa nini msimtambue? Ndo nukta yake. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah ambaye ni mbora wa kuumba. Allah anaumba vizuri. Thumma nabahahum, halafu Nabii Nuhu akawatanabahisha watu wake ila dalaili alqudrati walwahdaniya, dalili za kwamba Allah ana uwezo wa hali ya juu kuliko wenye uwezo wote. Na halafu uwezo wake na anayoyafanya kwenye ulimwengu huu, Allah yuko mmoja peke yake, hashirikiani na yoyote. Ana uwezo wa hali ya juu na yuko peke yake. Akawasomea Nabii Nuhu watu wake dalili za kwamba Allah ana uwezo na yuko peke yake. Mumbathatun fi hadha alkauni alfasih, uwezo wa Allah ambaye yuko peke yake una apply sehemu zote za ulimwengu, mbinguni na ardhini. Wakati eneo la ulimwengu ni kubwa pana. Ukisimama kusali ukasema Allahu Akbar, Allah ndiye mkubwa zaidi. Akbar ni superlative form ya neno kabir. Kabir ni kitu kikubwa, lakini akbar kama kuna vikubwa, hicho kikubwa chao. Sasa usema Allahu Akbar, kama unavijua vitu vikubwa, Allah ni mkubwa kuliko vikubwa vyote. Sasa angalia ulimwengu na upana wake kwa kiasi unachoweza kufikiria tu, kwa sababu vipimo sahihi vya upana wa ulimwengu katika viumbe hakuna anayejua. Sasa ulimwengu kwa kadiri unavyoelewa wewe ni kitu kidogo sana tu. Aliyeumba ulimwengu yeye ni mkubwa kuliko ulimwengu wenyewe. Kwa hiyo anajua yote yanayotendeka katika maeneo ya ulimwengu, mbinguni na ardhini. Faqala, kujenga hoja hizo, Nabii Nuhu kasema kuambia watu wake, alam tarau, hivyo nyinyi watu wangu hamuoni? Alam tarau, hivi hamuoni? Kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, namna gani Allah alivyoumba mbingu saba juu huko, moja baada ya nyingine. Alam tarau, hivi hamuoni?
Mnaabudu masanamu badala ya kumwabudu aliyeumba ulimwengu. Hivi hamuoni ishara za kuwepo muumba? Hamuoni kaifa khalaqa Allahu, namna gani ameumba Allah sab'a samawati, mbingu saba, tibaka, zimepangiliwa moja juu ya nyingine. Suala hili ni suala mtambuka. Mtu kuambia huoni mbingu, si elimu yetu inaishia hapa hapa tu ya kujua Kianga, Daraja Bovu, Mto Pepo, au ukivuka kaskazini huko kuna kisiwa hivi cha Tumbatu, mwisho wa Nungwi unaenda Pemba. Wengine tena wenye maarifa waliotembea wanajua dunia kwa kupitia atlas na mpangilio wa nchi zilivyo. Zaidi hapo hajui kitu. Ukimwambia habari ya mbingu, wengi wetu hatujui chochote nini mbingu, masafa kutoka mbingu mpaka mbingu yakoje, hakuna anayefahamu. Lakini kinadharia, hata uwe hujasoma, hata uwe hujatembea, mambo mengine yanakubaliwa na akili. Kwa mtu ambaye hata hajaenda shule, kuna ardhi na mbingu, kuna jua na mwezi. Inawezekana hujui hata masafa kutoka ulipo mwezi na ilipo ardhi, hujui, lakini wako watu wanajua. Inawezekana hujui masafa yaliyopo baina ya ardhi na jua, lakini kuna watu wanajua masafa yake. Kuna watu wanaoelewa katika vilivyoko angani kwenye masafa ambayo sisi tupo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Suratu Safat aya ya pili au ya tatu, inna zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila almala'i al'ala wa yuqdhafuna min kulli janib duhuran wa lahum adhabun wasib illa man khatifa alkhatfata faatba'ahu shihabun thaqib. Aya zimeshuka Maka kwa watu ambao walikuwa wanatambulika duniani wakati huo, ummiyun, watu ambao hawana mabanda, hawakusoma, lakini Allah ndo kawaelimisha kwa kupitia alivyowashushia. Kasema inna zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, mimi nimeipamba mbingu ya dunia. Anamaanisha space iliyopo baina ya ardhi na hiyo mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza katika hizo saba kutoka hapa duniani ardhini tulipo ndo inaitwa samaa dunia. Kasema eneo hili Allah kalipamba bizinati alkawakib, bizinati alkawakib, nimelipamba eneo hili kwa pambo la manyota. Ukitoka nje usiku, tena iwe usiku ambao hakuna mawingu, sio zile siku za mvua, sky clear, ukiangalia juu huko, lugha yetu ya hali ya hewa, unaona juu kulivyopendeza, kuna wakawaka vitu hivi, vingine vina mwanga mkubwa, vingine vinene, vingine vidogo. Kuna nidhamu inayovutia ya juu. Muumba ndo anasema hivyo, na maneno hayo hata mtu ambaye hakwenda shule anayafahamu kwamba ukitoka ndani mwako usiku ukiangalia juu, unaona juu kunapendeza, kuna vitu vinang'arang'ara. Allah kaviita zina kwa sababu vimewekwa kwa formula maalum, na halafu vitu vyote vilivyoko kwenye space haviko stationary, havikutulia, viko kwenye motion. Wa kullum fi falakin yasbahun, vyote viko kwenye movement, viko kwenye motion, vinatembea, lakini vimewekwa kwa mahesabu. Hujasikia ajali hata siku moja kwamba kitu fulani na kitu fulani vimegongana. Vinatembea kwa spidi kubwa na hakuna ajali, hakuna makosa ya kiufundi yaliyotokea. Wahifdha, halafu uko juu kwenye eneo kabla ya mbingu ya chini ya mbingu ya dunia, Tumeweka ulinzi kama tulivyosoma kwenye suratu Nuh, suratu Aljinni tulipotoka hapo. Wa hifdha, na tumeweka ulinzi min kulli shaitanin marid, dhidi ya wale mashaitani jeuri wanaokwenda juu kusikiliza umbea. Tumeweka ulinzi kwa sababu la yasamauna ila almalai alala, hawa majini mashaitani hatukuwaruhusu tena kupanda juu kwenda kusikiliza taarifa za vikao vitukufu vya juu. Viumbe wa Allah wanaopewa majukumu ya kiutendaji, mijadala yao, maagiziano yao, wasiyasikie majini. Kumewekwa ulinzi wasifike. Wayukdhafuna min kulli janibin, majini hawa wakorofi wanafukuzwa kila upande. Illa man khatifa alkhatfata, wale wababe wataalam sana wajanja wa kupitapita panyarodi, wakifika sehemu wanapokwenda kusikiliza huo umbea, faatba'ahu shihabun thaqib, anayepenya mpaka akafika maeneo fulani anafuatwa na kimondo kinachong'ara, ndo kombora la huko ambalo hali lose target. Akirembewa jini kaenda na maji. Hakuna silaha inayotupwa bure kwamba ime lose target, haikupata ilipolembewa. Duhuran walahum adhabun wasib, wanakuwa wako nje ya ridhaa ya Allah, na hata wakisibiwa na hivyo vimondo wakateketea, bado kwenye maisha yajayo watapata adhabu mbaya. Kwa hiyo vyote tunavyoviona viko chini ya mbingu ya kwanza. Katika tunavyoviona kuna viko vingine maarufu katika ulimwengu wa wanajimu, watu wa nyota, kama nyota ya Shi'ra ambayo washirikina wa zamani walikuwa wanaiabudu, wanaita Mungu. Watu walikuwa wanajichagulia tu miungu, wanaabudia jua, wanaabudia mwezi, wanaabudia nyota kubwa kubwa kama hizo. Wanajichagulia tu, sisi tutaabudu yule, sisi tutaabudu yule, miungu mingi. Sasa imetajwa kwenye Suratu Najm, wa huwa rabbu shi'ra, huyo Allah huyo ambaye nyinyi hamumkubali, yeye ndo Mola wa hiyo Shi'ra ambayo nyinyi mmeichagua kuwa ni Mungu. Shi'ra ni kiumbe na muumba wake ndo huyo Allah mnayemkataa. Sasa Shi'ra ni nyota kubwa mara 8 kuliko jua letu ile. Masafa iliyoko Shi'ra kutoka hapa ardhini ni mwendo wa miaka 80 kwa spidi ya umeme. Yani tusafiri sisi kutoka hapa ardhini mpaka ilipo Shi'ra tutatumia miaka 80, lakini kwa spidi ya umeme, spidi ile ambayo inatembea umeme itahitajika miaka 80 ndo tufike iliko hiyo nyota. Lakini hapa ardhini tunaiona, sababu ni kubwa, mwanga wake mkubwa kuliko jua, lakini iko chini ya mbingu ya kwanza na masafa yake ndo kama hayo. Sasa katumia hoja kama hizo za kitaalamu Nabii Nuhu kusema na watu wake, alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, kama kutoka hapa ardhini mpaka mbingu ya kwanza kuna masafa kama hayo ya kukutaka wewe utembee miaka 1000 kwa spidi ya sauti, miaka 2000 kwa spidi ya sauti ndo ufike. Je, masafa kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili yanakuwa kiasi gani? Na kila ukenda juu masafa yanaongezeka. Je, kina ule unene wa mbingu kutoka huku chini yake mpaka juu yake ni maili milioni ngapi? Hakuna anayejua. Lakini theoretically tunaambiwa ukitoka hapa kwenye ardhi yetu ukaingia kwenye space uko upaka ukaenda ukaenda, utakutana na mbingu ya kwanza. Na mbingu si kitu ambacho yoyote, hata malaika hawezi kupenya akapita upande wa pili bila ya idhini ya Allah, kwa sababu kuna sehemu lazima za kufunguliwa na kufungwa. Huyo mtume alikuwa anaenda mpaka inabishwa hodi, Jibril mwenyewe anabisha hodi. Nani? Mimi Jibril.
Umeambatana na nani? Nimeambatana na mgeni wa Allah. Keshapewa utume huyo? Naam, kapewa utume. Wanafunguliwa ndo wanapita na miguvu yake Jibril. Kwa hiyo ni masafa marefu kutoka upande wa chini ya mbingu mpaka ukafika juu ya mbingu. Halafu kuna open space nyingine, ni masafa marefu mno mpaka ufike mbingu ya pili. Baada ya mbingu ya pili kuna open space nyingine mpaka ufike ya tatu, ya nne, ya tano. Iko katika utaratibu huo. Ukizimaliza mbingu saba, kuna kitu kinachoitwa kursi, ni kikubwa kuliko hizo mbingu. Ukitoka kwenye kursi kuna open space nyingine, halafu ndo unakutana na Arshu Rahmani. Hata hatuwezi kukadiria ni mamaili bilioni ngapi, trilioni ngapi, spiliton ngapi. Lote unaambiwa ni eneo dogo tu alilolimiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambalo katusimulia kwenye elimu yake mwenyewe. Ni mkubwa na ana eneo kubwa alilolimiliki. Sasa hamuoni vilivyoumbwa, mkatumia akili zenu mkafahamu uwezo wa muumbaji? Ndo hoja ya Nabii Nuh. Kwa kupitia vilivyoumbwa mnavyoviona, mnavyovijua, akili zenu hazikupeni hata maarifa kidogo ya kujua uwezo wa muumbaji. Bila shaka kwa anayetaka kufahamu anafahamu. Kwa ndio maana Shekhe hapa akasema kachupa Nabii Nuh akawapeleka kwenye dalili za kiakili watu wake, akawafahamisha uwezo wa Allah na kuwa yeye ni mmoja aliye peke yake, kwa sababu vitu vya juu na vya chini vinategemeana. Kutegemeana kwa viumbe katika ulimwengu huu kunaonyesha kwamba nidhamu ya ulimwengu imepangwa na mpangaji mmoja. Kama wangelikuwa wako watatu au wanne wangegombana. Kama jua linamilikiwa na Mungu mwingine na ardhi inamilikiwa na Mungu mwingine, pangetokea ugomvi wa miungu, kwa sababu jua linanufaisha vitu vyote vya ardhini. Maisha ya viumbe hai wote vinategemea jua. Hasa kama viumbe vya ardhini vina Mungu mwingine anatumia nguvu za jua ambalo lina Mungu mwingine, Mungu mwingine angegoma mwenye jua akasema, wewe kwa nini hutengenezi la kwako bwana, usitumie jua langu. Na huyo angeambia basi ondoa hapo, ongeza masafa, lipeleke nisiko kuona. Lau kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata. Kama kwenye maeneo ya ardhi na mbingu kuna miungu mingine zaidi ya Allah, maeneo mawili haya yangeharibika tu kwa ugomvi wa miungu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja, ndo aloseti vitu vyote vya ulimwengu vinawiana, vinategemeana, peke yake ndo kafanya kazi hizo. Halafu bado akili yako wewe kiumbe uloumbwa kwa sababu dhaifu haikuwezeshi hata kujua hilo, haikuwezeshi hata kujitambua wewe mwenyewe ulikotokea mpaka ulipo sasa, ukauona uwezo wa aliyekufanya hivyo. Ni jambo la kustaajabisha kidogo. Kwa hiyo naona kutokana na muda hii aya tuiweke, tutakuja kuondokea hapo kwenye aya hiyo kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Lakini kama dasturi nirudie tena mara moja. Yursili samaa alaikum midrara, mkimuomba msamaha Allah akikubaliana na nyinyi atakuteremshieni mvua zenye manufaa kutoka juu. Yursili samaa, ataachia neema zake kutoka juu, alaikum, zije kwenu, midrara, za kutosha, mvua nzuri tu yenye manufaa, sio ya maangamizi. Wayumdidukum biamwalin, atakuongezeeni mapato kwenye mali zenu. Wabanina, na atakuongezeeni kizazi, mtakuwa na watoto wengi, taifa litakuwa na nguvu kazi ya kutosha. Wayaj'al lakum jannatin, Allah atakuongezeeni baraka kwenye ardhi zenu, muwe na mashamba makubwa yenye tija. Wayaj'al lakum anhara, na atakujalieni kwenye ardhi zenu muwe na mito, ardhi iwe na rutuba.
mpate manufaa kwenye mazao yenu ya kilimo. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mna nini nyinyi hamhitaji, hamtarajii utulivu, salama, amani kutoka kwa Mola wenu? Lazima mumkere tu, musumbuane naye. Waqad khalaqakum atwara, hali ya kuwa Allah amekuumbeni nyinyi hatua baada ya hatua, mpaka mkawa hivyo, kila mmoja anavyojiona, mmetolewa mbali. Kwa nini msimfahamu aliyewatoa huko mpaka mkawa hivi mnavyojiona sasa? Khalaqakum atwara, amekuumbeni Allah na anakubadilisheni hatua baada ya hatua. Kila siku mtu unabadilika. Siku unayozaliwa, siku ya pili tu ushakuwa na mabadiliko, na siku ya tatu ushakuwa na mabadiliko, na hakuna anayepinga hilo. Wengine wataalamu wakimwona yule, tumeona maiti kaanguka, lakini kwa kumkisia kama ana umri wa miaka 43, na wengine wanakuwa wamepatia, wako karibu na usahihi, huyu ana umri wa miaka kadhaa kaishi. Wengine hizo za Mtume tunaambiwa kulikuwa kuna wataalamu wa kuangalia nyayo, wale wanaotembea tu majangwani miguu pekupeku, hana viatu, akikanyaga tu ajua nyayo hizi za kabila fulani wamepita hapa. Kwa hiyo wanauona uwezo wa Allah, viumbe wanaufahamu uwezo wa muumbaji, lakini bado wanajitia hamnazo tu. Kwa nini mnataka shari, mnapenda kusumbuana na muumba wenu? Kwa nini hamtaraji utulivu, kuishi mbele yake kwa ridhaa zake, amani na utulivu? Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, hamuoni namna gani Allah ameumba mbingu saba juu zimefuatana moja baada ya nyingine. Tunaweka hapo kwenye aya ya 18, tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa ijayo insha Allah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.